Okay, vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President. Iko story ambayo nataka kupeana tu maoni yangu kidogo kuhusiana ile story ya Jacaranda jana Jaom. Mi Jaom hatuko marafiki sana, lakini ni kijana mwenzangu, hakuna kitu naweza kuwa nang'ang'ana na yeye. Ile kitu niliona jana, mimi mandugu zangu, mimi upande yangu sikufurahia, although sijui nini ilifanya ikafika mahali ilifika, lakini sikufurahia. Unajua nyinyi pale mmekaa kama mandugu, nyinyi wote si majority wenyu hawana kazi, vile yeye pia Jauma hana kazi. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwa hii shida, kila mtu anatafuta mbinu yake ya kutoka. Watu wako na famili zao pale, wengine bado wajapata nafasi ya kukuwa na familia, wengine bado wanaishi na wazazi wao, wengine wanaishi na makazinzi wao, wengine wana ni watu pale ni kutafuta. Iko watu wengine wamekuja bunge lakini hamjui bunge la wananchi ni nini. Bunge la wananchi ni mali watu wanakuja ku change views kuhusu nchi, economy, political situation, nini. Watu wana change, unaona? Then watu wana change stand yao ya kisiasa. Mwingine anakuja yeye ni mtu wa Ruto, ana defend Ruto, mwingine wa Kalonzo, wengine wa Raila, wengine wa nani wa Uhuru. Kila mtu anakuja pale ku change views. Unakuja unasema mimi ni mtu wa Ruto, Ruto amefanya hii na hii, mimi ni mtu wa Raila, Raila atakuwa hivi na hivi, mimi ni watu wa Kalonzo, tutashinda hivi. Watu wanashindana, si eti watu wanashindana kiphysical kupigana ama kutusiana physical na mdomo kwa wale mnashinda nao hapo, hapana. Lakini watu wamekuja wakaribu bunge, wakaweka ni kitu ya kutafuta pesa na ni kitu ya kukosana, kutusiana, kuchukiana. Boss, mimi nasema ya kwamba wale mulifanya jana, upande yangu hata kama Jauma alikosa nini, ni ndugu yenyu, mmeshinda naye hapo, mnakula naye shida hapo, mungemweka chini, mwambie bro, hapa sisi hatufurahii, na amekuwa kiongozi yenyu, mungeweka mwambie hapana, hii njia vile umefanya si poa, si hatufurahii, sisi ni watu wakubwa, hakuna mtoto wa mtu hapa. Unaona, next time ukifanya hivi afadhali sisi tunakutoa kuongozi, tunataka nani? Unaona, aingeenda mali mnachukua nafasi, mnashika mtu vibaya, mna nini, inarekodiwa. Unaona, wengine wanataka views ya kwamba mimi nilimshika, nilimpiga, nilimvuruga. Unaona, kwa hii society ambayo tunaishi na watu tofauti. Watu wamekuja Nairobi hii tofauti. Mtu alikuwa mwizi shago, akakimbizwa na chief akakuja huku. Iko ule alishikwa akaenda Kodiaga akafungwa akatoka, kutoka yeye alipewa tu fare ya kufika Nairobi. Kufika Nairobi akapatikana Kayole, Dandora, Mathare, Mukuru. Ujui mtu amekuja na njia gani. The same iko mtu amezaliwa hapa, ujui amepitia nini, anakuja hapo kukaa kutuliza stress yake, wewe umemletea stress yako. Unaona, the same time iko watu kwa hiyo society mali mnakaa, iko mtu mgonjwa, mtu ako na ugonjwa kwa mwili yake, unaona ako sawa kwa mwili lakini kumbe ni mgonjwa. Kesho unamguza hivi ndiye amekufa, umeenda kushikwa na mada, unaenda unatoroka. Sasa ile ushafanya kitu, watu wanatorokana, inabaki noma, inabaki na watu wawili ama watu tatu wale walianzisha. Unabaki saa zingine umekimbia, hauna pesa ya exile ya kujificha. Unaona, ndio sasa mbio. Unaona, sasa hiyo watu wamesema wewe ndio ulianza, wewe nini nini nini, unatafuta, umeshikwa, noma inabaki wewe, bibi yako ama mama yako. Sasa hata bibi anaweza aenda, ibaki ya mama yako na familia yako, hauna pesa ya bond. Unaona, sasa zingine ulijua mheshimiwa fulani amezima simu ashiki. Unaona, so mimi nawaambia tu kama ndugu zenyu ya kwamba siasa ni kuchange views. Msikuje kufika mahali mnaanza kupigana, kwa sababu leo ni Jaom, kesho ni mwingine, kesho kutwa ilikuwa mtu mwingine. Itakuwa mtindo ambayo watu wanasema oh, watu wanaanza kutengenezana magroup. Kesho tunavuruga nani, kesho kutwa tunavuruga nani, kesho tunavuruga nani. Saa zingine iko mtu anavurugwa na hajui kusahau maneno. Wewe umeona ulifanya kitu group, umesahau, unatembea ukienda kwako, kumbe mtu ameweka kwa roho yake. Sasa ile unaenda kwako mtu amekunyemelea. Unaona? Juu hizi manyumba tunaishi ni nyumba zingine haina security. Unaona? So mimi nasema msikubali mtumike hata na politicians ya kwamba mwanze kuvurugana wenyewe. Ikifika mahali mnataka kuvurugana na mtu, afadhali uache hiyo shughuli, ufanye shughuli yako. Au kukuja Nairobi kupigana na mtu na kutafuta grudge na mtu. Hakuna kitu mbaya, afadhali kuwa na grudge na polisi kuliko kuwa na grudge na mtu pia hana kama wewe. Yeye pia hana kitu ya kulose kama wewe. Ujue atafanya nini next. Unaona? So mimi nasema hata kwamba tuchenjeni maoni. Sisi tukae kama mandugu, mkae kama mandugu. Unaona? Lakini mali uwivu iko juu sana. Kupangiana inakuwa juu, kuchukiana inakuwa juu, kuwindana inakuwa juu. Lakini mimi nasema ya kwamba Isifike hapo. Hii nchi ni nchi iko na sheria. Sasa ile umeshikwa unaendanga mtu mmoja. Noma, mnaweza fanya group, lakini ukipatikana na kitu ni peke yako. Unaona? Saa zingine mtapata watu wanaenda kupigwa, wewe ulienda kumshika ya kwanza, amepigwa amekufa. Nani ataanza nani? Watu wanaanza kurukana, nani alifanya, nani hakufanya. Sasa hii inakuwa leo ni rungu, kesho unapata watu wanaanza kutafutana na kisu, kesho kutwa bunduki, kesho kutwa ni panga. So my friend, ikifika hapo afadhali uache kuenda hiyo kitu. Unaona? Afadhali uende hiyo kitu juu kwenyu huko kutoka ya kwamba ukuje ukae kwa bunge. Ulitoka kwenyu kuja utafute pesa, familia yako ushago wajui kama unashindanga mahali tu kupiga kelele. Unaona? Familia yako wanajua umekuja kutafuta pesa Nairobi. So mi ukifika mahali unataka kuvurugana na mtu, wachana. Na mimi napea advice kwa bunge zote. Ikuwe AA wapi Kenya mzima. Ikifika mnataka kupigana na mtu kwa sababu kitu haina salary, wachana nayo. Mimi nimetusiwa aje? Unatusiwa na mtu unajua vizuri hawezi kufanya kitu na anashinda tu jina yako, jina yako, jina yako, lakini unaona ukifanya kitu kesho noma itokee, utabaki wewe ndo na unaona kitu unge avoid tu, muavoid tu na uache kuenda huko na uache kushughulika shughuli yake. Imaanishi ya kwamba wewe ni muoga, imaanishi wewe ni mjinga. Unaona, unaangalia kitu beyond kabla ufanye kitu, unaangalia huyu mtu leo Mungu alimpangia na kufa, wewe unakuja unamslap hivi ndio amekufa. Tayari ushakuwa na noma, ushakuwa na mada. Wa mabeste mali mlikuwa nao mbele wote wamekimbia. Unabaki peke yako ama mnabaki watu tatu wanne wale walianza hiyo kitu. So mimi nasema ya kwamba please, ikifika ya kwamba nyinyi mandugu mnataka kuvurugana juu ya kitu haiko, bunge la wananchi hainanga salary. Na hii imekuwa kwa sababu wengine wameweka hiyo kitu kama kitu ya kutafuta pesa. Hii kitu ilikuwa ni kitu ya kuchange ideas kuhusu.